Bana, inakuwaje? Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube. Hii hapa ni 69Mediatz. Kama tayari umesha subscribe hapo, utakuwa umefanya kitu kizuri sana na kwa mwanafamilia wa 69. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ambaye ni mbea maarufu hapa nchini, lakini pia mwanaharakati, ameposti ujumbe ambao watu wengi wameuchukulia kwa njia tofauti tofauti, wengine wakidhani ya kwamba hiki, wengine wakidhania ni kile. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi ameposti picha ambayo inaonyesha mkono ama ngumi ikiwa imenyooshwa na ngumi hiyo ikiwa inaonyesha bendera ya Tanzania. Mkono huo umechorwa bendera ya Tanzania, lakini hapo chini akawa ameambatanisha na ujumbe ambao ujumbe huu umeandikwa hivi. Ameandika Mange Kimambi, "Hi guys, nimefanya maamuzi magumu, nimeamua kusitisha ajira yangu ya umbea kwa muda wa miezi 5. Nitarudi kwenye umbea Novemba 1, 2025. Kuanzia leo for 5 months straight nitafanya siasa tupu." Hiyo anamaanisha kwa miezi 5 tu ambayo yeye atakuwa anafanya siasa tupu na mambo ya umbea atakuwa ameweka pembeni. So kwa kuendelea kunukuu akasema, "I think wito wangu hapa duniani ni huu wa kufanya harakati. Nashindwa kulala na kuishi kwa raha, knowing I can use my platform to make a change. Najua nitapoteza a lot of money, ila naamini nitakuwa sawa tu for 5 months, plus shemeji yenu ananisapoti kwa 100% kwenye hii decision. Kaniambia kama hii ndio itakupa amani, basi fanya for as long as you need to. Mtakao unsubscribe kwenye app yangu au hapa Insta kwenye subscription, I understand. Kwa mtakaoendelea kulipia, Mungu awabariki na asanteni, na wengine naomba mjiunge kama kuniunga mkono. Kama mimi mbea mkuu nimefanya maamuzi magumu ya kuacha umbea kwa miezi 5. Naomba na nyinyi wa Tanzania mwingie kwenye mfungo wa umbea kwa miezi 5. Hakuna kuwa distracted na habari za mastaa mpaka uchaguzi utakapoisha. Hata wavue nguo wanye barabarani, hatushahadii. Hatuna time, tunawafungia vioo wasanii na mimba zao za plastic na mahusiano yao ya plastic na pete zao za kupotea kiplastic na kuachana kwao kiplastic na kurudiana kwao kiplastic na bifu za plastic. Yani umbea wowote au habari yoyote ya mastaa kwa miezi 5 ijayo hatutaki. Kila ukiona habari ya umbea sehemu, kemea kama unakemea pepo." Akataja CCM wamefanya investment kubwa ili kupambana vita ya kwenye mitandao, maana mitandao ndio imekuwa adui ya mkubwa ambaye wanashindwa kumteka. Wameandaa matukio ya mlolongo ya wasanii kuhakikisha Tanzania wanapata burudani mpaka wasahau mateso na maumivu yao, malalamiko yao, haki zao na manyanyaso yao. Ndivyo ameandika Mange Kimambi, lakini pia ameendelea kwa kuandika hivi: "Watanzania, for the next 5 months tutadai haki yetu ya uchaguzi wa haki na uchaguzi huru. Tutadai reforms ili tupate uchaguzi wa haki. Watanzania tuna haki ya kuchagua rais tunayemtaka na tuna haki ya kuchagua wabunge tunawataka ili tupate maendeleo. Tusikubali tena kuchaguliwa rais na wahuni. Tusikubali kuchaguliwa wabunge na wahuni." Ndicho ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia akaeleza, sasa tunahitaji content. Naomba wote mjitolee kuleta content za shida, mateso na maisha ya wananchi ambayo hawayapati kesi ya taifa. Nitalipia pesa kidogo kwa content zenu. Akamalizia kwa kusema say no reforms, no election. Ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku watu wengi wakiwa na maono tofauti tofauti juu ya hiki ambacho yeye amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu kupitia posti hiyo akawa wameandika comment nyingi sana, ikiwemo huyu anasema, "Mange Kimambi, ungekuwa kila siku unatutajia mbwa mmoja tunadili naye siku nzima, kuunfollow, kesho tena mwingine mpaka wote waishe." Ndicho ambacho huyu ame comment hapa. Mwingine anasema, "I am not a fan of umbea but for siasa I will support you." Yani sio shabiki wa umbea, lakini kwenye upande mzima wa siasa atamsupport. Kuna huyu mwingine anasema, "Leo na download app. May the universe grant you a long life to see the fruits of your hard work. Huyu anasema kuanzia leo ndio ata download app ya Mange Kimambi, alafu akasema basi dunia imuongezee huko miungu imuongezee muda mwingi wa kuishi Mange Kimambi, lakini pia matunda ya kazi yake aweze kuiona. Huyu mwingine anasema huyu ndio rais wetu kwa sasa, tulipie app yake na subscription. Ehe, hawa watu wanaendelea kuchagiza kuunga mkono kile ambacho Mange amekizungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengine wameendelea kwa kuandika no reforms no election, ni kauli ambayo anaitumia mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye mpaka sasa hivi kesi ambayo anasomewa na bado haijaisha, lakini comment zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wengi wanasema sijawahi lipia app na unajiunga na naanza kulipia. Ehe, huyu anasema hivyo. Kwa hiyo watu wanamuunga mkono Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekileta kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwamo hiyo kuacha masuala mazima ya umbea na sasa kudeal tu na masuala mazima ya activism, masuala ya activist, kuwa mwanaharakati ambaye anakuwa anapambania kile ambacho yeye anakiamini kwamba kiko sawa kwenye jamii yake. Bana, hii hapa ni 69 Media TZ. Kama bado hujasubscribe basi utakuwa unakosa vitu vingi, maana habari za motomoto zinakuja kila siku kila wakati, na ukiwa umesubscribe hapo utakuwa umetisha sana. Taarifa hizi ni nyingi, kwa hiyo muda wote basi tegemea mimi nakuletea taarifa hapo ambazo utakuwa zinakujia mara kwa mara. Bana, kama hujasubscribe basi fanya hivyo, lakini fika pale Instagram andika 69 Media TZ, utakuwa umetisha sana. I go by the name of Adabu 13.